Kuja kwa ajili ya jambo ambalo linahusiana na mazingira kutoka ofisi hiyo. Kwa hiyo nitamkaribisha dada Lulu, karibu sana. Tuko na wajumbe wa kamati ya usalama mkoa. Wale wakuu wa taasisi wako wapi?
Wakuu wa taasisi karibuni.
Tuko pia na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali hapa mkoani, baadhi yao ambao wameshafika kwa ajili ya shughuli za kiserikali, lakini sasa kwa sababu na wewe uko na jambo hilo lilokuleta, basi tukaona si vibaya wakawa ni mashuhuda wa jambo hili zuri kwa mkoa wetu na kwa nchi yetu pia.
Naitwa Lulu Musa, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ofisi ya makamu wa rais. Ofisi yetu tunashughulika na masuala ya muungano na mazingira, na hivi karibuni tarehe 5 Juni tuliadhimisha siku ya mazingira duniani, na katika maadhimisho hayo tulitambua baadhi ya mikoa ambayo inafanya vizuri katika masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Kwa hiyo mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa mitatu nchini Tanzania ambayo imepata tuzo ya hifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Kwa hiyo
Pigeni makofi jamani.
niko hapa kwa niaba ya ofisi ya makamu wa rais kuwasilisha tuzo hii ambayo nitamkabidhi leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ikiwa tunatambua mchango wenu katika kuhifadhi na kusimamia mazingira nchini. Kwa hiyo tuzo hii iwe chachu na tunategemea kwamba italeta hamasa zaidi kwa mikoa mingine na mikoa hii ifanye vizuri zaidi kama ambavyo Katavi imefanya, na tunategemea kwamba itazidi kuimarika. Mkoa wa Katavi hautakuwa baada ya kupata tuzo hii utabweteka. Tunaamini kwamba itakuwa ni chachu na utafanya vizuri zaidi. Na Mheshimiwa Waziri amewapongeza sana, Mheshimiwa Makamu amewapongeza sana, Katibu Mkuu, watendaji wote. Kwa hiyo niko hapa kwa kifupi bila kupoteza muda kuwasilisha tuzo hii kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa niaba ya ofisi yetu tunaomba mpokee tuzo hii ambayo imeandikwa mkoa kwa mkoa wa Katavi. Tuzo hii imetolewa kwa kutambua mchango wa mkoa katika uhifadhi wa misitu. Imetolewa na ofisi ya Makamu wa Rais tarehe 5 Juni 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha kwako.
Tuzo oye! Tuzo oye! Tuzo oye! Hiyo hapo. Sijui kama hicho kigelegele kitaingia kwenye Katavi oye! Mazingira oye! Wananchi wa Katavi oye! Asanteni sana. Kwa niaba ya wananchi wa Katavi tunatoa shukrani zetu nyingi sana za dhati. Kwanza tukianza na Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazofanya katika nchi hii, lakini kwa jitihada kubwa anazofanya za kuleta maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tuna mafanikio mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuletea. Lakini pia nimshukuru sana kwa kuendelea kusisitiza utunzaji wa mazingira. Yeye mwenyewe amekuwa kinara na namba 1 katika kuhakikisha tunaendelea kutunza mazingira ili yawe endelevu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo huo. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye yeye ndio swala la mazingira liko katika ofisi yake, na yeye amekuwa na msukumo mkubwa sana na amekuwa mkali sana kuhusu swala la utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu hao wakuu kwa miongozo yao na utayari wao wa kuhakikisha kwamba nchi hii tunaendelea kutunza mazingira. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ambaye ameamua na ameona kwamba mkoa wetu unastahili kupata tuzo hiyo. Tunashukuru pia kwa miongozo, ushauri mbalimbali, maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa na kufanya wananchi wa Katavi waendelee kutunza mazingira. Kwa ujumla tunashukuru wizara yote na watendaji wake kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya kwenye mikoa yetu na kwa nchi nzima. Tuzo hii inaweza kusema kwamba ni tuzo ya mkoa wa Katavi, lakini sio tuzo kwa ajili yetu sisi viongozi. Hii tuzo ni kwa ajili ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi, kwa sababu katika swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira wananchi wetu wanashiriki kwa 100%. Pia kusimamia sheria za utunzaji wa mazingira. Kwenye mpango wetu ule tumesema kila nyumba lazima ipandwe miti mitatu. Basi hilo wananchi waendelee kulizingatia. Wakati wowote tuendelee kupanda miti, tuendelee kuitunza ili tuweze kuendelea kuwa na mazingira mazuri na mazingira endelevu. Tufikishie shukrani zetu kwa wizara hiyo ikiongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na utufikishie uhakikisho wetu kwamba sisi mkoa wa Katavi tutaendelea kutunza mazingira. Tunashukuru sana.
Naitwa Nehemia James ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kiukweli kama mkoa wa Katavi tunashukuru sana kwa utambuzi wa kupewa zawadi hii, kwa kuwa tumetambua kama mkoa kwamba uchumi wa nchi hauwezi kusimama imara bila utunzaji wa mazingira.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Hifadhi ya Taifa Katavi tunafurahi sana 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 kuona kwamba nchi imetambua mchango mkubwa wa mkoa katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Kipekee kama hifadhi tumefarijika sana kwamba kazi ambazo tunazifanya zinatambulika na zimezaa matunda makubwa sana katika nchi mpaka tukaweza kupata tuzo hii kama mkoa. Kwa hiyo niwaase pia wananchi kwamba tuzo kama mheshimiwa alivyosema kwamba sio kwa ajili ya uongozi wa mkoa bali ni kwa wananchi wote. Kwa wananchi wote tushikane mikono, tujiunge kwa pamoja, tutunze mazingira, tutunze kwa sababu ni kwa manufaa yetu kama mkoa lakini pia kama taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nishukuru sana na niipongeze pia wizara kwa kuweza kutupa kutambua mchango wa mkoa katika utunzaji wa mazingira. Naomba kuwasilisha, nashukuru sana.
Majina.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi daraja la pili Meleji Mole, natoka Hifadhi ya Taifa Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Augustine Mathias, ni afisa misitu wa mkoa. Mimi kama mimi nimefarijika sana kuona kwamba zile jitihada ambazo tumezifanya kama mkoa zimeweza kuonekana katika ngazi ya taifa. Kipekee tumekuwa tukijihusisha katika kuhakikisha kwamba misitu yote iliyopo mkoani kwetu inahifadhiwa, ambayo inajumuisha misitu ya vijiji, misitu ya serikali za mitaa na misitu ya serikali kuu, lakini bila kusahau mapori ya akiba pamoja na hifadhi ya taifa ya Katavi. Kwa ujumla, zaidi ya asilimia 66 eneo lote la mkoa ni eneo ambalo limefunikwa na uoto wa misitu ambayo inaangukia katika hayo maeneo niliyoyataja. Kwa ni kitu ambacho utaona kwamba mkoa katika maeneo yote umefunikwa na uoto wa asili ambao bila jitihada ambazo zinafanywa na mkoa hatuwezi kufanikisha kupata tuzo kama hii ambayo jitihada zetu zimeonekana. Naomba niwasilishe shukrani zangu hizo kwa jinsi ambavyo umeweza kutambua mchango wetu. Nashukuru.
Tuzo oye! Mazingira oye! Katavi oye! Wananchi wa Katavi oye! Asanteni sana.